You tell me why we ni dem mrembo nakuja kukuapproach in the name of being your friend. Nachukua namba yako ati nikukue your friend. Hii aje? Inaanza aje?
Na wewe ni
Nakutaka tu.
Na I'm a king.
Sikia.
Chocolate and caramel.
Tuimbe hiyo wimbo.
Wewe uko na mchezo, Master Dibule story fulani ya ule.
Hiyo sauti yako hapana.
Maintain, maintain. Mother of my 24 children. I love you for who you are. You are with me.
Eh, sasa hii si dating site sasa.
Umegeuza Tinder.
Hapa si mahali ya kurusha roho.
Watu single wanakuwa na hasira vibaya.
Niendelee kuongea.
I dare you to finish my money.
I dare you to finish my money.
Ah, yeah,
The mother of my 24 children, 46 twins and 2 girls. Buda, kuna kitu muhimu na Ati
Wacha nikwambie kitu nakwambia. Acha nikwambie kitu nakwambia.
Huwezi ni convince.
Sikuconvince, Wacha nikwambie, lakini mimi niwe naongelea, sikuconvince.
Convince watu wanaangalia. Mimi huwezi. Lakini unaona as a man ukienda kwa Pudesh, endaga ukijua wako wengi wanakukatia.
Eh.
Sasa
Yeye ndo anachagua.
assume hiyo wewe jitume tu kivyako alafu sasa Pudesh nditamua.
Lakini ndo nasemanga na nilisema last time.
Lakini
Pudesh ndio inaamuanga.
In bed. Akona mbaba naona kuona fala.
Malaya upenda msee. Jegi. Azin naweza tujishika ni feel. Fuck you, you're so weird.
Jegi si nyeusi. Jegi si hadi wanaume hutembea na shati.
Okay, guys, Ala.
Ala. Tunapiga ala kwanza. Ala.
Ala.
Sema ala.
Ala.
Sema ala.
Ala.
Vizuri.
Inafanywaje?
Ala.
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 Pass. Okay guys, welcome back to our show called KAM -U2-SHOW. Usisahau kusubscribe, click on that.
Click on that.
Stop pointing the director.
Na tuko na new face.
Tuko na new face. Introduction.
Tunataka ajipige introduction.
Hi guys.
Hi.
Hi.
Sasa mtasema hi.
Unajua ile ngoma inaanzanga na introduction, introduction. Ni vibe tu ndio unakuja nayo na kunapiga zangu na hadi za kayo, na maziwa hadi za nyayo.
Pigwa maraba hivi. Leo mnatoa album.
Sawa.
So hi guys. I'm Naisula from all see all TikTok na Instagram.
Okay.
Na Facebook.
Azi.
Au kwa Facebook, Twitter.
Ah, hiyo ni mama.
Ile yeah, Facebook ni ya mama.
Na OF, uko OF.
But kama unafanya
Tinder.
Ya wamama.
Ati ajui OF.
Na OF, OF.
Auju aupo OF. Unajua OF.
Unajua OF?
Unajua OF.
Mimi siwezi danganya.
Mimi ni mwana.
Hiyo ni
Unajua. Mbona
Unajua OF?
Kufanya mjui hiyo.
Amjui OF?
Ona OF ni nini?
Amjui OF?
Hujui?
mimi sijui.
Hujui OF? Ah.
Wacha nikuambie.
Najua.
Sasa namwekea na Kiswahili.
Eh.
Shabiki mmoja.
Si shabiki
Mmoja shabiki.
Shabiki wangu mmoja, my only
Begin English.
Man.
Oh. Azi.
Uko OF.
These are very intelligent ladies.
Inaitwa OF.
Inaitwa OF.
Nasikia karibu King City asahau kizungu.
Wacheza na English.
Mmoja shabiki.
Sawa babu, ongea.
Ah, nilikuwa nasema mori wangu alinililia juzi. Ananiambia ukisuka manzi msuke tu na nini yako na style yako. Wewe usiniharibie jina. Usiniharibie jina tafadhali.
Hiyo ujinga nimeona kwa mabro.
Huyo manzi msuke tu, we msuke, mimi sina shida.
We msuke lakini acha kuharibu jina ya bro.
Mimi usiniharibie jina. Sija Si mimi.
Nani amekuharibia jina?
Sasa naongelea
Oh, huyo mwenye kuharibiwa jina.
Sasa unaona boy, tuseme mimi niko na best, si ndio? Na amekudedi. Sasa nakukatia na mimi ananiharibia jina kwako. Ndio unione mimi ni mbaya. Unajua
Nitaambia wewe mwenye anaharibia jina.
Wewe
Kama anakuharibia jina wewe ndo nitakujia.
Sasa sijaona Pudeshi kuna akili kama wewe.
Wewe unasema
Yeah, hiyo ni fact.
Hebu tupe hiyo view.
Hata mimi
Juu mimi huwezi kuja kuniambia that uta talk trash about someone na mimi ukose kutalk trash about me.
Enyewe hapo nayo ni akili. Hebu.
Fanya hivi. Fanya hivi.
Hiyo ni akili. Rashford. Rashford.
Ona. Ati we?
Wisdom.
Wisdom. Comrade wisdom.
Wisdom.
Mcheza na akili.
Akili 25 liters.
Na msisahau ni game ya Man U inaendelea mbele.
Man U inaendelea.
Sasa huyu ndugu yetu hapa tunataka alie leo because the beast called Brentford wanaenda kumsting.
Kumbe unajua mimi naangalia huyu jamaa na mvaa skirt.
Yaani mimi naona
Mimi mtu aniongeleshe kama si top 4.
Tatu na
Wewe umevaa skirt.
Top 4. Hii unaongea na hii ni top 4.
Kuna pudesh tatu hapa kwa hii podcast.
Kuna pudesh tatu.
Kuna huyu, kuna huyu na huyu.
Zinafaa kukaa pamoja hizi.
Sasa mimi mtu wa Man U na Arsenal haizi ni Arsenal tu unaweza niambia kitu na Man City na Liverpool. Juu nyinyi ndio mko juu yangu.
Basi
Lakini Chelsea
Hata tuongelee huyu dude. Huyu boys fulani huyu. Mbona azin inafika point gani? Riz ziliisha.
Ni hiyo inaitwa jealousy.
Anasema bado hiyo story fulani.
Hiyo story tu.
Inaitwa jealousy. As in wewe unaona unacheki ati sasa unaona anakuharibia jina. Tuseme sasa huyu alafu ananiharibia jina kwako. Huyu anaona mimi niko na high chances ya kukupata.
Yeah.
Kumshinda. Sasa ndio maana ana lower the chances. Una get?
Sasa alikuwa anamharibia jina aje? Ama wewe hujui
Si ndivyo namshow tu ule boy ni fuck.
Kuna vile ako na mademu wengi.
Ule boy ako na mademu.
Sasa si wewe ndo mimi nataka huyo mwenye ako na mademu wengi.
Si ndio?
Mwenye ako na experience. But ni fact.
Lakini wanaume tujifunze tu, jifunze tu kusukana.
Haufai kwa kwani bro code ilienda wapi?
Hata nyinyi mko na hiyo tabia hiyo ya kuharibia mtu
Gani?
Sikiza kuna ubroko.
jina. Si ndio hiyo ndio
Zi, mbona uharibiane jina?
Bro code ilienda wapi?
We enda tu na rizi yako.
As in siku hizi mabro wengine uko mapyuni, una get?
akikukataa
Siku hizi wanakonga mapyuni. Huwezi trust.
Ngabad.
Unaona wale wenye umegrow nao au na unawatrust. Una get?
Yeah.
shule uongo.
Au wenye unapata tu huyu 2 months,
Mbona mimi na trust man
Ati wa shule.
2 months.
Sasa
Eh?
But
unaona, sikia.
Unajua kuna kuwa na duration ya kujuana.
Yeah.
Sasa unaona hiyo umepata 2 months, wewe ushapeana trust yako yote.
Lakini unaona as a man ukienda kwa Pudesh endago ukijua wako wengi wanakukatia, lakini sasa assume hiyo wewe jitume tu kivyako, alafu sasa Pudesh ndio itaamua.
Yeye ndo anachagua. Lakini ndo nasemanga na nilisema last time, Pudesh inamuanga.
Unacheki? Na King City Pudesh siku zote ndio inaamua.
Kabisa.
Na pia usienda kwa Pudesh ukiona ni kama wewe pia tena ni mdeadly sana.
Ati wewe ni
Yeah.
Enda tu
mdeadly sana.
yeah. True.
ona, wewe cheza tu part yako, lakini tena usicheze sana. Pudesh itaona na uende.
Fanya kenye ulikuleta
In simple terms.
Umejua hakuna mtu atakaye kuchapa tu umekataliwa.
Hakuna kiboko.
Master utanichapa?
Kwa kuwa umekataliwa.
Pudesh imenikataa utanichapa?
Nikuchapia.
Pudesh ndio inaamuanga, unaona? Yeah, so the point is King City in simple terms.
In simple terms, lower your expectation.
Yeah, and do your thing.
Wanasema lower your expectation. Ukilower expectations zako kuna vitu mingi sana.
Hautakuwa disappointed.
Na ukipata chance.
Hautakuwa disappointed.
Wanasemanga like ufai kukuwa na expectations kwa chochote.
Kabisa.
Si ndio?
Hata kama unafanya shit, like if you like start a business, okay, let me acha nitumie hiyo example. If you start a business, ufai kukuwa na expectations. Unajua utakuwa na work in that ile ya utakuwa na ile mindset ati tuseme you working, mtu mwingine alimake
Unajua sielewi kwa nini mnacheka.
Unataka kuchukua watu.
yo,
Mtu mwingine
Unasikia?
mtu mwingine alifanya hivyo akapata maybe the high amount. So wewe unaenda kwa hiyo business ukijua you'll get the same amount, something like that. Like usiwahi kuwa na expectation, enda tu ifanye to your perfection, then uone.
Yeah.
Then hapo sasa ndio
Sasa point ni maintain.
maintain.
utapata like the expectation hiyo yenye nini, hiyo outcome yenye imetoka itakusurprise hadi uta na get.
Yeah. Ndio maana ukijituma tu na rizi yako utajipata umebagi ile pudeshi yenye hata huwezi amini ati.
Yenye huwezi jua.
Eh, walai.
Kitu ni bana, pia kuna nyota.
Nyota kama ulizimwa.
Kama ilikuwa kwa main
Lakini unaona
Yangu ndiye mtu alizima kwa meza.
nyota.
Huyo hakukuwa na switch hadi
Transformer. Mimi
Hadi yako ana
huyu hayuko kwa system.
mtu alichukua ngazi akaenda kwa transformer.
akaharibu kila akaiba.
Akakata nyota mpaka mvua.
mpaka mvua akamwaga maji yote kwa nyota.
Akaswitch, yani ilizimwa.
Unacheza na kukosa nyota.
Aiwe.
Unakuwa na nyota kama Shone MMG.
But mabro mfai kuwa mapioni.
Ndio maana wanasema like unaweza pata mtu ako na kila kitu,
Nyota kama Shone MMG.
Nyota deadly.
Nyota deadly.
anakaa vizuri, lakini
Unaona? Unaona
Unaweza kuwa uko fiti lakini the way you talk, kwanza unajua vile una approach them.
Dem hufai ku approach tu ovyo ovyo. Angalia mood dem ako.
Yeah.
Unaweza kuwa umepata, si ndio?
Umesema point.
Angalia mood yenye dem ako.
Lakini pia mood inalingana ni nani analetea.
Na pia kama wewe una
Pudesh kama ikutaki itakuwekea tu moods. Walai.
Nasikia Pudesh pia kama imekasirika na ukienda kuna vile ukienda tu Pudesh pia ita change mood, unacheki.
Ina change tu.
Wacha nikwambie Famos. Unanisikia?
Eh.
Ni the same way. Sijui nikuwe na wisdom,
Uwe na wisdom.
Uwe na wisdom.
nikuwe na wisdom.
Eh.
Sawa. Sikia. Umeenda kwa mganga.
Kufanya nini?
Maintain. Siku zote maintain.
Si umalize kitu unasema.
Hey, sasa sije kuwa na wisdom vile naweza kuwa nayo hivi. Stacy, chukua mic.
Umeenda kwa mganga.
Karibu ushindwe kukosa
Unaona kukosa wisdom.
Karibu nikuwe na wisdom.
wisdom.
Karibu ushindwe kuongea.
Maarifa ni mingi hadi ajue aseme nini. Aache gani aseme gani.
Tuambie Stacy.
But mi nasema like unaweza kuwa like mi unaweza sometimes unaweza ngaona mtu anakaa vizuri na kila kitu, but the moment ameongea
Ba nakuelewa, nakuelewa.
like hata kwanza mostly inakuanga kwa madem.
Nakuget.
Maboy maybe wanakuanga ni duanzi tu like fast. Okay.
Ati umesema nini?
But kwa madem,
Mimi point we.
Ngoja. Amesema nini?
Umesema nini?
okay, kwa maboy like venye nyiwo like unaweza dhani mtu venye umeimagine mtu maybe ako na akili kama ana like akiongea ana talk trash.
Eh.
Yeah.
Si hadi
So unamwangushia.
Mi namuelewa but hiyo
lakini
Like kuna ndio nilikuwa nasema iko most kwa
kitu kwa most kwa madem, sio kama boy. Wanaume wako na akili date.
wanaume wako na akili tu deadly.
Si wote.
Nani ana?
Si wote.
Nani ana?
Sisi si fisi.
Unakuanga na akili basi.
Unajua fisi?
Si wote.
Unajua fisi?
Nani ana? Ngoja Naisu anasema kitu.
Si wengi.
Wengi hawana akili. Wanaume wengi hawana akili.
Si wengi.
Eh.
Some.
Sam.
Eh.
Kwa nini?
Like sasa wewe unajuaje mwanaume ana akili?
Mwanaume ana akili aje, unajuaje?
Si vile anakukujia tu akishaongea, unaweza soma tu mtu.
Ebu sasa the worst experience ya mwanaume sheko kupea during, yani ile experience worst ushaikuwa nayo during an approach.
Tuambie the worst experience.
Mimi wanaume wenye mimi husema like hawana akili ni yule mwenyewe anakuja kukatia ama kusuka, alafu unakataa. Si tumemkataa, hata kukutusi, anaacha kukuongelesha tu.
Pressure jo.
Patia bana. Patia bana.
Hebu toa point.
Ai, yo, msai jishusha chini juu ya dem.
Unaona ukikataliwa na dem.
Mwanaume kukataliwa.
Inakuwa tu mabeshe.
Hakuna. Hakuna.
Easy.
Usini.
Dem hawezi kukubali tu hivyo.
Acha nikwambie kwa madem hadi mi ni dem lakini mi huwezi nikuja ati
If you are hey,
Shikilia hapa.
weni like weni like weni best
Shikilia hapa. Usishikilie hapo kwa waya hapo.
hapa.
Wewe.
maintain.
Sawa.
Maintain.
Haya.
Hujui kumaintain.
So like kwa dem boy akiwa best yako anangojanga tu ile point yenye utakuwa tu free agonge.
Agonge.
Guy, hakunanga ubeshte kwa dem na boy like
Usikii? Mimi si
As in, unataka
na mi
Unaona, sikia.
kuwa na beshte.
Zile
ze hakuna
Unadhani kuna beshte boy?
nyi si mabeshte wangu kwani?
zi ona friends, ona kuna friends like okay, like ule mwenye una hang out like girls friends yenye every time like kila mahali unapatikana na yeye na that's no friendship.
Eh.
juu
Juu anangojanga tu ile
ba
As in, nyinyi mnafikiria tu ngono kila saa bro.
opportunity. No,
Hata niko sure.
nyamaza.
hiyo ni fact.
Mimi niko na mabeshte.
Huyu ni dema anakuambia.
Yeah.
Huyu ni dema nakuambia.
Si pia mimi ni boy nafanya.
Skiza, skiza. It's either huo boy yeah.
Lakini Famos unadhani watu ni wajinga. Hata niongee na huyu Famos.
It's either
Niongee na huyu Famos.
Aha, eh.
boy alikukatia ukamkataa ikabidi amebaki kwa friendship, lakini skiza, skiza.
Sasa hiyo ndo nasema hiyo pekee ndio unaweza kubali si genuine friendship.
Si unyamaze.
Yaani ku maintain tu inakushinda Famos.
Nyamaza huyo kumaintain tu famu.
Sasa lazima tu payuke.
So like okay, umemkataa, yes, mtakuwa mabeshti, lakini anangojanga tu ile opportunity na get ya wewe ku
Tulia.
Anangoja, anakungojea
yeah,
Sikia.
Maintain tu.
hakunanga friendship hapo.
Maintain.
Basi.
Maintain niongee.
si hivyo.
Unaona, the only way unaweza kuwa rafiki na dem ni ile amjai katiana, imekuja tu mkakuwa marafiki.
Mnakuwa tu mabeshte.
Lakini ukikataliwa, usiwahi kuwa rafiki ya dem.
Usiye kuwa rafiki yake juu hadi we ati mtu akukatae ama ukatae mtu alafu akuja ati best yako, wewe si best yako.
Usiwahi kuwa.
Anangoja.
Anangoja tu hivi moja.
You tell me why.
We ni mrembo.
Siku utafungua mlango na caretaker akwambie you can just Sasa ujai.
Atasele. Unapigia hello, niko stranded.
Hai.
Tumia Uber.
Kuba.
You tell me why we ni dem mrembo nakuja kukuapproach in the name of being your friend. Nachukua namba yako ati nikukuwe your friend. Hii aje?
Aje.
Inaanza aje?
Na wewe ni king city.
Tu.
Na I'm a king.
Wewe ni king Na unahitaji queen seat.
In my city I'm a king. And I need a queen, bro.
Mimi nakutaka. Sasa usilete ati friendship.
Uko na mabeshte madem?
Eh.
Uko na mabeshte?
Lakini
Wako. Wako ya.
Ati
you can be your friend, but venye tulikuwa mabeshte au
Haikukuwa hiyo nia ati nakukatia.
Yeah.
Oh.
Tulikuwa tu friends hivyo.
Friends, like we are just friends.
Yeah, So advice the boys.
Lakini si bestie.
Ya mwisho.
Benzi anachota maji na ananunua mpaka gas. Ana refill maji ikiisha.
Na gas ikidropiwa ground floor anabeba mpaka 7th floor.
Anapata boyfriend kwa nyumba.
Hai hai.
Just wewe nikuulize.
Na amebeba gas.
Sijaona mtu anaona dust kama bestie.
Unaweza kuwa in a relationship na uko na a guy bestie.
Na.
Haiwezi make.
Haiwezi.
Haiwezi make.
Maybe kama tulitoka kutoka wapi?
Ati ni
Hakuna hata kidogo.
Azi, ati
Ni nini
huyo amekumaa.
Class
Saa hii amekuwa mkubwa, amekumaa.
Sasa ni mark kutoka class 3.
Sikia. Mimi kwanza tena
Alijanjaruka.
Ni nini boy wako akupei yenye unataka kwa
Fanya hivi.
Mimi kwanza manzi yangu
Mpigie umsho.
Manzi yangu naye haiwezi kuwa na
Ai ai ai.
Ngoja sikia na Isu.
Nikuulize. Uko na girl best friend alafu apate
Sidhani kama sina best friend hivyo.
Sikiza Famos.
Usikie
Wewe sikizanga.
Sawa tuendelee.
Uko na girl best friend alafu apate boys.
Azin, apate boys.
Eh. Auwezi endelea kuongea na
Sasa unaongea naye unasema nini na kona boy.
Ah, nyi basi intentions zenu.
Si intention, si
Ona, sikiza. Okay.
Hiyo part ya best friend ndo tunatoa.
Hiyo.
Nani atanipea mic?
Zi tumetoka zi sikiza.
Ni kama Naisu, unaona leo tumejuana, si ndio? Kesho nikitembea kwa barabara nikuwe na boy wako, una expect nikusalimie?
Unanisalimia?
Sitakusalimia.
Mimi nitakusalimia.
Sawa, wewe ni wewe unanisalimia.
But mimi nasema I'm sure ni huyo.
Kama boyfriend boy wako simjui. Siwezi wasalimia.
In that best friend era, I'm sure huyo boy ashaitaka.
Ashai fantasize.
Ndio. Ashaitaka kuspin.
Unajua inaitwa aje? A patient hyena. Sijui kama una get.
Aya ya wisdom.
Hyena. Sijui kama una get.
Yeah.
Kill them with wisdom.
Hey. A guy best.
Sasa unaona mtu anajifanya best friend yao ati mlikatiana ati mkaachana. Alafu ati anakuwa rafiki yako. Huyo si rafiki yako.
Si rafiki yako kabisa.
Anataka
Smash and go.
Kuspin.
Unajua ile kuna kuruka. Unajua
Ajabu, si ndio?
Haleluya, kuna kuruka. Ile ya azungumzia bestie si ule nikinyesha.
Haiwezi.
Lakini sasa chips inakuliwa na tomato sauce.
Wewe ni mjinga bana, King City. Kwani ile umekula hapo umekula tomato sauce?
Si chips inaweza kuliwa na tomato sauce.
Umeanza kumedi ufala.
Sasa chips na tomato sauce sisielewi.
Juu unajua amesema kunyesha.
Ah, ah, chips. Chips pia iko tu sana salad.
Kunyesha.
Umesema
Huyu amesema kunyesha.
Ah, wewe unasema nini?
Ndio mimi nikaleta hiyo story ya chips na tomato sauce.
Ah, wewe acha mambo yako bana. King City umeanza kwa Wewe na kidogo sijui nakuanga aje.
Chips na tomato sauce.
Wewe hujai rada.
Chips na tomato sauce aje? Si mni educate, kuna jamaa pale elewi, si mniambie.
Chips na tomato sauce pia hujui.
Hiyo pia hujui.
Na isu mwambie.
Na kuna kunyesha hapo.
Nimeweka hadi kunyesha hapo.
Chips na tomato.
Bada radi.
King City naye bado haya.
Oh,
Lakini wewe unakuwa umeenda. Sasa hivi sasa umeelewa.
Ashaniambia.
Sasa juu umeambiwa.
Umerada
Nilikuwa najua lakini sasa
Kwa exams una survive aje?
Ona, lakini kusema kweli bado sija.
Unaweza spin dem ananyesha.
Kuspin dem ananyesha.
Kwanza ni manzi yako.
Kama ni manzi yake hawezi, lakini kama si manzi yake anaweza.
Kama ni manzi yangu.
Hawezi hata
Naweza. Ah, si hivyo, kuna mamanzi aki nini? Akinyesha anaweza dai.
Wewe ni mchezo sana uko nayo.
Hakuna mtu dai.
Wengine wanadai hivi.
Hakuna wewe, kwani unapata
Ah, zi. Ile unaona senye game inaenda kuisha. Eh.
Ai, hapana.
Inakuanga before,
Hiyo ni kali.
Inagonga
Inakuanga before.
Labda sijui.
before.
Labda sijui.
kwanza
Ni assumption tu nasema.
Tulia.
tutaenda
Relax.
Na inakuanga before.
backstage tuangalie.
Zi
Inakuanga
Na after
before
Before.
hiyo ndio ya mwisho.
before ikuje.
Ya mwisho. Mzee.
Haiwezi.
Sadi anauliza
Haiwezi make. Naisula amesema hapa haiwezi make.
No, it's fine.
Haiwezi. Si haiwezi.
Eh.
Before ndo inakuwaga joto.
Before eh.
Eh.
Kuongea.
Kwa kona.
Haiko.
Famos.
By force.
Famos.
Kila mtu amekuwa kwa contact list yako.
Ba.
Kumbe wewe ndio unafanya.
Mtu anakukumbuka once once.
Hey.
So but
Oh, ndo maana.
Nakuona tu.
Kumaanisha hiyo kitu ya ati umepotea kumbe ni hiyo.
Uko aje?
Kwa umenyamaza
Ulipotelea wapi?
Hapo kuanzia hapo
kwani uelewangi dem akikwambia nakumisa nataka.
Umecheza na first reply.
Si wote, si wote.
Si wote.
ajada kuspin.
Famos.
Kuspin, kuspin, kuspin ni clean.
Like I could text tu like
Unashangaa mbona hiyo siku unapewa first replies.
Ibana unashangaa hi hi.
Kumbe sapa ishapikwa.
Ona una text, sikia Shadi.
Manga tu.
Kumbe sapa ishakuwa nini?
Una text inajibu tick direct.
Hii conversation iko tu hapo ndani. Ona.
Hautoki hapo.
Ikisha blue tick typing.
typing hapo deadly.
Type.
Na by the way shit ya typing. Ushaitaka kuandika kutype kitu, alafu unaona mse mwingine ana type.
Unaacha.
Unaacha.
Hiyo
ni wote.
Sio acha. Zi.
So tena
Sasa mnangojeana.
Ndio mnangoja.
mwingine anaanza.
Tena unaanza, tena yeye pia anaanza. Mnaacha tena.
Lakini hiyo ni ujinga. Kila mtu aongee tu kenye anafikiria.
Zi, unajua unaona
Upatane mbele. Type ishe. Hiyo ni ujinga. Hiyo ni kama kuniambia si wewe baby we kata. Ah ah, wewe kata.
awe kata. Unajua wewe inafanya.
Hiyo kata.
Zi, hiyo ni hiyo si love.
Nitakwambia, nitakutaipia tu hapo. Type hiyo kile unataka kutype. Ndio mimi pia kitype.
Ata change mind. Unaona hiyo? Mimi naye kusema ukweli, nikiona una type na nataka kutype, naacha kwanza utype.
Hiyo
Jioni una change story, zi.
Yeye ataacha.
Unaweza change story.
Kwani wewe hujaipata mademu kama?
Anaweza change story.
huyu bwana anachezanga
Kwani wewe unaishi Kenya dunia gani?
Huyu achana na yeye.
Bado.
cheza na jamii gori.
Huyu
Hujaiona hizi vitu?
Sijai. Ni kitambo ona.
Huyu ndugu yetu ako na shida.
Haiwezi.
Kitambo.
ni kama
Sasa wewe ni pudesh na uko hapo Famos.
Haiwezi.
Unajua uelewe.
Famos anateseka.
Mtoeni soko.
Famos anateseka.
Sasa wewe huwezi mtoa soko.
Niangalie.
We, tuwesema kile ulikuwa sema.
Naisu. So utaki tukutetee.
nyota.
Utaki tukutetee.
Endelea, endelea, endelea.
Tukutetee. Acha tukutetee.
Endelea.
Atajitetea, wacha.
Wow.
Black and white.
Wait,
Sijaona watu wana
Alafu mtoto akizaliwa.
Sikia.
Chocolate and caramel.
Tuimbe hiyo wimbo.
Huyu uko na mchezo. Basi atibu ile story fulani ya ule footballer.
Yo, yo, yo.
Maintain.
Kuna hii story tu nimeona media ina circulate sahii. Ya huyu footballer like alizaliwa mtoto, demu wake alizaa mtoto alafu akatatu.
Jina mtoto.
Akatatu jina mtoto. Kwenda DNA akapata mtoto si wake. Mi najua na feel huyo mwanaume vibaya sana. Like hiyo kitu ni ngumu.
Wala uchungu.
Mwanaume mwanaume ni footballer.
Hiyo kitu ni ngumu. Alikuwa footballer.
Kama wewe ni footballer dem yako anakucheat bro.
Sasa mimi ni footballer.
We niambie mafootballer wako na hizi mascandals za nini?
Uongo.
Haikuangi hivyo.
Si wa Kenya, mimi sisemi wa Kenya hapa.
Unaona siku hizi famu.
Ah, fuck you.
Yo, footballer wa Kenya kuna do.
Sisemi footballer wa Kenya.
Siku hizi kitu iko, siku hizi kitu iko.
Sikia, sikia.
Ukicheck unaona deal sasa ukiangalia mademu wanaoana for materialistic gain. Sijui kama una get for a materialistic gain. Wewe unacheka nini?
Sasa sisi tunaongelea tatu. Tunaongelea tatu nasikia materialistic gain.
Hadi ni bado
Si inalingana.
Jua kuna do yake.
like
Oh, kuna do yake.
Hataki kusema the fact that huyu dem hakuwa na mtoto huyu boy, huyu footballer ni
uelewi
For materialistic.
juu alikuwa tu hapo juu ya do, lakini aliamua kuzaa na msee anapenda, unaget?
Juu yani ukienda court order, the half of your property inapelekwa
Sio na mtoto.
Na si wafanye kina ule
si ndio?
ni Hakimi, ndio?
Hakimi.
Kuna pia mwingine amefanya hivyo.
Sasa
Azi, lakini hii sasa hii ni upuuzi bro.
unaona mimi hata vile tunabonga hapa Famos, network yangu yote iko kwa jina mamangu.
Inafaa hivyo hiyo
Kila kitu.
Hiyo 60, hiyo 60 bob.
20 bob hiyo.
Hiyo hata Progas
60 wapi hiyo 20.
20 bob.
iko kwa jina ya mamangu.
Mnacheza na kuweka kwanza will inaandikiwa hapo dead.
Venye nafaa.
Ah, mi sasa no ifik ona.
Lakini in short, kama wewe
Anaamini aje huyu dem yake hivyo sana?
Mapenzi.
Unaona cheza na mapenzi.
Bana, unajua ndio maana inaitwa love is blind.
Kama wewe unacheza na mapenzi.
Huwezi ona.
Lakini siku hizi naona pesa.
Unabaki
Haiwezi elewa.
Siku hizi naye naona pesa.
Huwezi elewa.
Very correct.
Mi hadi mi naona pesa.
Unaona pesa. Kwa hizo huwezi anza na boy from down.
boyfriend was there.
Mnaanza wapi from down since when?
Eh.
Zi cheki nyinyi mko sijui aje.
Si like unaanza aje from
Sikiza, okay, mimi naweza sema like for now siwezi anza na mtu from down.
nianze
Eri to part ways, I look for mine.
tutafute and then
Tane tukiwa sawa.
Hiyo wakati unatafuta upatane na mwingine.
Zi hiyo ni upuzi. Hiyo wakati unatafuta utakuwa unafanya nini?
Mwingine akiwa na
Dem kama acha nikwambie, okay, nasemanga
unajua
Unasema nini?
sikiza.
acha nikuulize.
Like
Mbona unadhani ukiachana na demu hiyo demu glow?
Ah, glowingi.
Huwa na glow.
Why? Dem glow.
Ukiachana na demu huwa na
Dem akiamua ati ana focus on herself and goals zake, atakushinda, atakudabu.
na yeye amumpati
Zi kuglow, sikia.
Fuck. Hey, kuglow.
Una glow tu, si wote wana glowing hawana do.
Acha nikwambie, unaweza glow aje? Ai, una glow aje na una pesa?
Wacha
Watu wana glowing kama hawana do.
Ai,
Anapiga picha kwa BNB ingine ya wenyewe hana do.
nikwambie mbona wana
Kuglow is not about taking pictures nini from good places and stuff.
Ana glow aje?
mwili.
Mwili, like you look good.
Unaona tu uso ime
like sasa unajua
Si ndio, lakini hana do.
zi like
Watu wana glowing na hawana do.
Unaweza maintain aje? Unaweza maintain aje like good skin care and stuff na una pesa?
na una
Mimi hiyo siku nimekuona labda hiyo siku ndo uko hivyo peke yake.
unajua kwa nini
zi siku moja.
Umeacha unaishi kwa nyumba ya mabati kama
Pia mimi the only time nitaona demu ex wangu ana glow ni time niko kutu.
Sikiza.
I swear. Hiyo time niko kutu ndio nitaona.
hiyo nayo ni kweli.
Hiyo siku
But
Ndio utaona
zingine
kwani una date akina nani?
mmoja ako fiti.
ni warembo. Wewe unaona huyu.
Sikia, ati nani alisema ati ukiacha dem ana glow? Hakuna
Pengine nikuwe single, nimekaa single niko kutu ndio nitaona.
Unajua, unaona sasa hata ukiweka ati a boy and a girl uende hiyo ati kwa mpart ways. Unajua kwa nini it's easier for a girl to nini? To make it kushinda a boy? Because the society is more friendly to the female child. Una get?
society iko friendly kwa kudesh.
Lakini sisi it's hard for us. Una get?
Si you have, si ndio wewe ni mwanaume, unataka
We have what?
Ndio maana wewe ni mwanaume.
nini?
Mmesikia venye wamesema? Ndio maana mimi ni mwanaume.
Mwanaume.
Huyu mwanaume aliundwa
So okay, sikiza.
Ndio maana nakuambiaga hivi, ndio maana nawaambiaga hivi.
Sikiza. From the Bible.
Achana na from the Bible, acha nikushow kitu.
Toi. Ilisema Adam atoi.
Yeah, tumalize story hivi.
Hakunanga hata sijui.
Unaona siku zote kama wewe ni mwanaume, chukua tu pudeshi na kufaa.
Chukua tu budeshi na kufaa.
Chukua pudeshi na kufaa.
Ati hawezi anza wewe kwenda.
Pudeshi inaweza ishi na wewe vile unadai.
Wetu
Sawa?
Nani amesema tu
Nimesema
Hatuwezi fanya nini?
Wewe umesema wewe huwezi.
Mimi siwezi. Hiyo ni fact. Mimi siwezi anza na from zero.
hiyo saa
I can't.
Kwa nini?
anatoka
Si wewe una kakitu. Sasa unatafuta kutoka.
Sasa sikiza.
experience. Tunaongea from experience.
No. From experience.
From experience.
No, see, it's not from experience.
Wacha nikwambie.
Like, nah, I can't. Juu, tell me, like, mwanaume, okay, mnataka kudate alafu mtasaidiana.
Eka mic karibu. Sikia, weka ona, nakwambia hivi. Angalia hii issue ya Trevor na dem yake.
Hivi.
Eve Mungai.
Eve Mungai, ex wake tuseme tu hivyo.
Alafu ulisikia
Amefanya nini?
Si unaona mahali walikuwa?
podcast wanasema ati alikubali Trevor for materialistic gains.
Vile alikuwa zi
Ilikuwa hivi.
Let me tell you that huo dem anaongea from like maybe it's unaona
mauchungu.
Ziwo dem ni machungu ako nayo.
ukianza na masikiza, yeah, ni bitterness.
Ako tu bita.
You tell me how you can start from with someone from ground or from zero. Alafu akisha after akisha like
After 5 years.
Mimi bado nashangaa mambo ya watoto wengi.
akisha kuwa successful anakuacha ama anaanza kukushow madharau ama anaenda sasa
Hata kuacha anakuongelelea vibaya.
Nani alishow mwingine madharau?
anasema this msikie mnasemanga ati like you grow with her then unaenda kutafuta type yako.
Z.
That's why mimi siwezi anza na mtu from zero.
Z.
Ai, hiyo ni fact.
Let me
Hakuna. Ni si fact.
Guys, hiyo ni ukweli.
Hiyo si fact. Hiyo ni hii.
Mwanaume udate type yake tangu kitambo.
Unaona?
From the start
Sikia.
Walai.
Sikia.
hakuna
From the start na date.
Uongo.
Wako hakukuwa wako tu.
Hapana, sijaanza na mtu from zero. Kama ni type yangu.
Hakuna mwanaume udate type yake.
Leo hamjui ku maintain.
Pia
Hakuna mwanaume udate type yake. Mi naona hiyo ni ukweli. Bien type yake ni nani?
Kuna mwanaume anakuanga na type.
Si ni Tems. Si anapenda Tems.
alisema hivi.
Zi hakusema type yake, alisema ni celebrity
Hiyo ilikuwa
Alice.
crush. Unacheki?
celebrity crush, haikuwa type yake.
Z.
Maintain ni jibu, maintain tu. Sikia. Mimi nikisema napenda dem ako hivi. Kuna dem mwingine pia kuna features the same. Unacheki? Hiyo ndo kenye Huyo boy alikuwa anatry kumaanisha.
Lakini acha kuna zingine, kuna dem type unapendaga tu kuona, si ati unapenda hivyo. Unaona tu weri tu uone iende.
Lakini crush si ati ni mtu sasa utapenda sana. Crush kwani ni mtu unapenda?
Lakini alisema akimpata.
Kwanza crush una date aje?
Alisema akipata.
Alafu the difference between Tems na bibi ya
Bro, kuna kitu nafaa uelewe. Kuna kitu nafaa uelewe. Sikia.
What?
Vitu zingine mimi naweza sema tu, unaona hata hapa kuna vitu zingine tu naweza sema tu, si ati namaanisha. Si ati undani akipata Tems ati ataacha udem yake.
Hizi.
No, alishaoana.
Alisema ni sawa. Lakini alisema akipata Tems hata bibi yake ataelewa, itabidi aelewe.
Si alisema tu, nyinyi mnachukulia vitu.
Unaona hiyo?
Sasa unadhani ingekuwa mbaya bibi yake bado alikuwa pamoja sasa?
Bibi yake na vile anakuwa na drama, si unajua bibi yake?
Chike.
Si unajua bibi yake?
Hey.
Unaona hiyo
Mpaka wewe
Lakini mimi swali najiuliza, mama ya watoto wetu ni kina nani?
Niliona.
mama watoto, hii sikusumbue.
Hey.
Atakuja.
Hii atakuja.
Mimi tena Mumias huko ndani Bungoma, tafute bibi nikuje tulie naye.
Kwa miwa.
Stacy.
Ndio nakwambia, unaona crush.
Mama Chimi.
Unaona crush.
Nipe mama Chimi.
Mama Chimi.
Waanze kusema mnasikia?
Wakako.
Anapikako skincare routine.
Wakako.
Unaona sasa ukisema crush, huyo si crush.
Haufai.
Last ndio inafanya useme huyu ni crush.
Eh, ni last.
Crush inakuanga tu last.
Ukiwa na pudesh tu yako safi, hauna crush.
Eh.
Lakini mimi nasemanga like even these married men, kiangalia dem mwenye anacheat na yeye na wife yake, like kwa zile za like
Sikia, na mbona? Sikia, acha nikwambie. Dem anacheat naye na wife yake. Wapatane hivi, atachoose wife yake.
Ni ukweli.
Kataa.
ni ukweli. Sasa ndio maana nasema
Ndio.
Siku zote Mikae Kiloki.
Ndio nakwambia huyo anafurahi
Unajua Mikae Kiloki inamaanisha nini? Hata uende Mars uende wapi, the first wife will always be the first wife. Unaona?
Eh.
Eh.
Sasa ndio nilikuwa nasema mbona mnani ambush. Nilikuwa nasema huyu alisema point. Msikize, huyu alisema point. You have a crush because of lust, not that you want her. Na get. Sasa ndo nasema in married men, like ako na bibi yake, lakini because of lust anaendea demu mwenye anakaa vizuri.
Si ndio, ni last tu. Sasa si ati hii.
Inakuanga tu last.
But nyingine hapa I think inahusiana na hiyo. Kuna hii ati mtu hata anasemanga unapenda personality kuliko looks. Mi naona lazima nipende looks kwanza.
Kikiwacha. Maintain.
Nasikia? Mi naonanga mtu anapendanga looks kwanza no personality.
Kikiwacha.
Like lazima uone
Look, appearance.
Acha nikwambie.
dem useme huyu dem anakaa fiti ndio ujue, si ndio? Si
Eh.
Hakuna mtu.
ati unaenda
Hakuna mtu ako na personality mzuri na hakai vizuri. You know it's one thing for sure. Kwani wanakaa vizuri?
Kwani utuoni?
Sikia.
Tuko na personality mzuri lakini
Nimesema madem, yeye anaongelea madem.
Oh.
oh.
Unaongelea kila mtu like
Dem anakaa tu vizuri lakini personal, yaani tu hapana, yuko kuna tabia mbaya.
Akona tabia mbaya.
Hakuna mlaya anakaa vizuri. Hiyo na
Sasa si mimi nawajua.
Niulize mimi.
Niulize.
Hey.
wako.
wewe
Sitaisahau wewe. Wewe wacha tu.
Si hadi mimi najua.
Lakini wanakaa vizuri. Acha niache hiyo. Wanakaa vizuri.
Bana dem ako na innocent face.
Milaya.
Kaba
Au ni wabaya. Bro, hakuna ati sura inani. Unajua kitu mbaya ni hivi, mademu warembo wanachukulianga hiyo urembo yao ni kama ni personality yao. Unaona?
Eh.
kwanza acha au yamebeba.
Wanadhani walai. Unaona mtu anakaa vizuri anajijazia tu ye ni mzuri.
azi kwangi hivyo.
Wengi wao wako hivyo. Au mapengo, watu wanajiita mapengo, wanajifanya sijui aje.
Acha
Akili yao sijui inakaa aje.
nikwambie, hakuna dempeng anajiona sukari. Unaona wenye wanajifanya ni warembo au ndio wanajiona sukari.
Walai ndo wanakuanga like for real.
Ushaona dem anajifanya sukari, dem rembo.
Dem mrembo hautawahi pata akibrag about shit about.
You'll never.
Lakini wenye si warembo wana
Au wenye mnawadanganya huku mnawapenda eti ni warembo.
Vile anarukaruka kila mahali.
Sasa unaona manzi yangu.
mwingine mpaka anashema.
Unaona manzi yangu. Unanisikia?
Eh.
Ni mrembo na ni roho safi dead.
Na ana kierere.
Nana Kierere ametulia.
Bana unafaa ukuwa na maintain tu hivi.
Una maintain.
Maintain.
Unasikia?
Mental.
The mother of my 24 children, I love you for who you are. You are with me even when I'm down. You know.
Sasa hizi dating site sasa.
Umegeuza tita.
Hapa si mahali ya
Watu single kwa taswira.
Bye.
Mtu single anakuwa na hasira vibaya.
Niendelee kuongea.
Ongea, maliza 24 children.
You're with me when I'm still down and when I'll be up there.
You will come and finish my money, baby.
Eh?
Mana
I dare to finish my money.
I dare to finish my money. The mother of my 24 children, 46 twins and 2 girls.
Ako ama unamwongelelea mali yako.
Eh? The mother of my children.
Ako.
Yako. Sema manzi yangu.
Hapo ya. Hapo.
Wazazi wako ama
Wazazi wako.
Wako ya
Mano bado
Sikufukuzwa.
Hakufukuzwa.
Yeah, but mi nasemanga as a lady, like ukifika mahali just read the mood and everything yenye iko hapo, usikuwe na
Yani.
Zile.
Yeah.
Hao wasichana mnadanganya huku nje eti ni warembo. Alafu mnakuja kusema wasichana wako na maringo.
Sasa nikuulize kwa madem, mnajuanga je boy wenyu ana cheat?
Yeah. Imagine, like hata si signs, instinct.
Signs. Hata si signs, instinct.
Instinct.
Wacha nikwambie.
Like unajua ukikuja umetoka kucheat alafu kuje kwangu, I'll just
Eh, eh, eh.
You wait.
Utakuja na mapenzi ati you look good today.
alafu
Si unakwanga upoa kila siku.
Usikia
okay, sikiza nyinyi maboy amjui kucheat
Eh?
Na kuficha.
ile na kuficha.
Nyinyi mna
Okay, sikiza. Wewe ulifunzwa turn taking, si ndio? Ulifunzwa turn taking. Follow hiyo, sawa?
Bado.
Like nyi maboy hata kama umetry kuficha aje bado tutajua. Lakini dem akicheat utampata.
Ataficha.
Trust me, dem akitoka akienda ati anaenda kucheat, hautampata.
Hiyo ni ukweli juu history ya DNA tunajuanga after 55 years. Mtoto ashafika 20 years ndio akitaka kufanyiwa kidney transplant ndio unajua kweli huyu nahisi mtoto wangu.
Eh,
Niligongewa.
Enyewe hiyo nayo ni ukweli.
Unaona Famous?
Umesema valid point.
Lakini hapo kwa
Sikia.
Ni kitu nilikuwa nataka kusema mmefanya ikapotea hadi imeisha ladha.
Lakini unasikia? Mtu tu umeamua kukaa na yeye, bwana utajua tu. Kwani Famous, wewe ukispiniwa huwezi jua umespiniwa.
Ukispin unajua tu umespin.
Bwana unajua, mimi sasa sijui ni kwa nini mnajiona nyinyi wanoma kucheat.
utajua aje?
Nyi kwani
Utajua aje?
Najua, sio najua.
Acha nikwambie, unaona,
unajua
Venye mnakuanga na
sikize.
ati instincts.
instinct, pia sisi tunakuanga nazo.
Ai.
Ah, hizo ni uongo.
Si yako utapima.
Mnadhani instinct zenyu ndio deadly.
Wewe una
Wewe yako ni ya kubaki.
Ati kupima.
Alafu unajua dem, sikiza, maybe mnasemanga sijui the diameter ita expand and stuff.
Ati kupima unapima nini?
Hakuna
Hiyo sikiza, sasa si ndo nakwambia like a lady uko
Ah, kuna diameter. Kuna Kegel exercise.
achana na Kegel exercise ama what, inakwanga like the muscles there anytime ime expand itarudi peke yake. It will come back to ndio maana dem akizaa ataenda a heal.
inaweza rudi.
Sasa mimi nikuulize tu sasa, mbona ucheat bana?
Ukiona just acha nikwambie.
Wewe utamuonyesha.
Sasa mbona ucheat bana?
Yeah, the same way mademu utaka like ukichoka nao unawaambia. Sasa si bora pia si kama umechoka na sisi.
Je, dem naye kusema ukweli. Bana, usicheat tu mtu wako bana.
Yeah.
Mbona?
Lakini sikiza.
Lakini nini we?
Acha nikwambie.
Una justify kucheat.
Sikiza, hapana. I'm not justifying to cheat ama nini. Cheating is not good. But mimi nasema ukitreat them vizuri.
Eh.
Hata
The moment umemtreat guy.
lakini
Kuna player anaitwa Kaka.
Sikiza nikwambie.
Ricardo kaka.
Ricardo Kaka.
Sikia, sikia hii, sikia hii.
Unajua aliachwa sababu gani?
Ngoja, sikia hii.
Siwachange mtu ameweze kuongea fahamu.
Unajua
Ah.
Sikia hii.
player
Kitu mfunza
Nyamaza fahamu.
Amesema kitu important.
Nyamaza.
Watu huyu amalize.
mapi kwa mimi naongea nini?
Pole aye.
Ongea.
Ricardo Kaka aliachwa juu ya kuwa
Ati dem anaamka anasema I'm divorcing him because he's just too good for me.
Unataka nini?
Hakuna kitu
What do girls
wewe uko unataka.
Nimekwambia ukweli.
Zi.
Si hiyo ni bana.
Mbona ukae na mimi na I'm too good for you?
Ah, huyo boy alikuwa for.
Dem ndiye aliamua kumdivorce.
Mbona nikubali kukaa na wewe?
Si ni wewe nimependa.
Si nani nimependa na kuonyesha.
Unajua mimi ni cheater.
Oh, oh.
Si anajua hii ni cheat.
Mbona Pudesha angesema tu I decided to divorce him because I was cheating.
Wewe tu unataka. Asha.
Si ndio hiyo
Aseme tu hivyo.
Aseme tu hivyo one time.
demu sema eh.
Mimi sipendi Pudesh zina cheat.
Ati you are too good.
Yeah.
Too good aje?
Hiyo ni ufala bana.
Hiyo ni upuuzi.
If you are a girl and you're out there cheating, you will go to hell.
Ndio kitu.
Siku za mwizi ni 40.
Yeah.
Ni 40 ama 40?
Hiyo ni upuuzi. Ati too good. Wewe uko unanitaka.
Si ndio hiyo, si amekuambia hivyo.
Si useme tu unitaki uende.
Si ndio hiyo, si amekwambia.
Juu women.
Like point ni angesema tu na cheat na wewe cheat. Sasa naona nakuumiza, acha tu mimi niende. Hivyo ndio inafaa ikuwe.
Juu sasa nikuulize, Naisula nikuulize, upate uko na dem Na ni beshte yako, alafu upate boy wake ana cheat. Utaenda uambie ubeshte yako?
Mambo yao, hiyo ni mambo yao.
Mambo ya
Mambo yao gani?
Alafu wewe
Siwezi ingilia.
Bana. Beshte yako inasikiwa huko nje.
Famos fudeshi inaspiniwa.
Ngoja.
Kumwambia.
Sema, like kama nimeona Charlie ana cheat on my friend, nitaenda nimwambie.
Utaenda umwambie.
Eh, nitaenda nimwambie, lakini mi wewe siwezi kakwambia ati beshte yangu ana
Unajua kwa nini nasema uwezi mwambia? Juu dem, unaona huyo beshte yako ataona ni kama unataka huyo boy.
Si hata hivyo.
Ndio hiyo, hivyo, hiyo nayo ni ukweli.
Hautaaminiwa.
Mwambia, hata ukimwambia once, ukienda tena mwambie mara ya pili, atasema unataka mtu wa.
Eh, ndio maana naonanga madem hawasemangi. Lakini boy bro code.
Bro code.
Bana we nichukie tu lakini nitakwambia.
Karibu tufungwe Man U.
Sasa sijaona timu ya ujinga tangu nizaliwe.
Man U karibu wafungwe. Pinnock.
Time.
Pinnock amefunga hapo wa Brentford.
Karibu wafungwe.
Nakwambia busy itawasting. Sasa unajua mngekuwa na kina Pogba ndio mngerudi kama.
Shadika anataka kulia.
Wewe usikii?
Man U pia inabo sasa.
Alali
Kwani nimevaa hii?
Alafu kesho watu wa Liverpool.
Tena kwani hakuenda?
Nani akwenda?
Wewe unafuatilianga ball wapi?
Wewe naona uchingi ball ya wapi?
Angeenda hii saa.
Zi anaonanga blitz.
Na Gilgil ball za Gilgil.
News.
I only watch Kenyan
Kenyan football yenye
Si Kenyan football zi.
Kipa analipwa 500 per month.
Gor Mahia. Per month 6500.
6500 inalipa rent.
Eh, Cheza na kuishi.
Wanalipwa. Paid players sasa sijui wanalipwa ngapi sasa.
Ucheza na kuishi kwa singurumia matope kwa Cairo.
Hey.
Bana. Lakini mimi na feel kuna vitu zingine Kenya hapa ni ngumu haziwork tu. As in ka futa. Futa haiwezi wakia mse. Sikia, una buy boots, si ndio? Web hakuna player hapa Kenya anabaiwa boots sema na team. Hizi team
Nyamaza.
Acha nikwambie, naongelea Kenya.
Nyamaza.
Kenya bola haina do.
Tu change story, huyu boy ajui Kenya na.
Kenya bola haina do.
Wewe hujui.
Wase wanateseka huku nje.
Sema
Timu za mtaani.
Famos.
Siongelei
Sikiza, Famos.
Nasema una struggle leo timu yako ya.
Cairo FC.
Sikiza, niko na beshte yangu analipa bills zake.
Ni kweli wallahi.
Anachezea.
Mimi sijui anacheza.
Unaona kama
Nasema hizo nasema hizi ndo hadi timu zisikia.
Si big hadi, but analipa bills zake.
Kwani Sami, unajua Sami?
Eh, sikia.
Shule tena Kutafuta.
Sikia. Lakini ni ngumu, ni ngumu. Watu wengi wanateseka.
Famu, unajua wewe mpingo wangu, wewe huwezi kubali kitu.
Si ati sikubali, lakini watu wengi wanateseka.
Wewe unajua nini kuhusu Unajua
Wacha tu wachana na hiyo ball.
Sema tu.
Unajua ufai kuongelelea kitu na unataka kujijustify na ujui shit about it.
Na
Mimi sijijustify, nasema tu watu wengi. Mimi najua watu wengi wanateseka.
Unataka tukuamini.
Watu wengi wanateseka.
Unataka tukuamini.
Sema tu hivi Famos, to make it in Africa with football ni ngumu.
Ni ngumu.
Si ati hakuna vitu ati mnanunuliwa. Nani hapa hadi?
Nasema asikia haya. Nasema tu hivi. As in ni ngumu. Ni ngumu. Unacheza ball tu full time. Na bado una team, hauko Gor.
Naona hadi Mbappe alitoka kwenda France. Babake alimtoa hapa kama juu aliitishwa do ndo aingie kwa timu.
Sikia hiyo, unajua hadi Olympics ndo watu wa participate walikuwa wanatishwa do kukimbia. Ndio maana tulipata medal kiasi hivyo.
Mimi kitu iliniuma ni ile ya
Wanaitishwa do.
Sasa ndio nasema
Bro, mimi nataka kukimbilia kuinua jina ya nchi yako unaniitisha do. Niko patriotic kukimbilia nchi ya timu.
Walai.
Alienda akakimbilia country nyingine akawin gold.
Lakini
Ndio maana wakale wengi wanakimbilia Uganda.
Uganda, si ndio? Ndio maana wanakimbianga Uganda.
Bro, mi hadi mimi nilikuwa jagol, siwezi shikia Kenya.
Sasa nikuulize, unaonea Gachagua huruma?
Hey, mi mambo ya nini
Baba atulie.
Ati watu kama nyinyi mtapigana.
Hadi akienda hospitali.
Wewe ni
Nasema siwezi ingililia mambo yake na Ruto, una get?
Ziacha atulie.
Eh, achana na yeye.
Hadi akienda
Zi, acha tu.
Gachagua angebaki tu bana.
Gachagua
Fact ni Ruto atarudi. Sasa wakienda wataenda
Nani alikwambia Ruto atarudi? Ruto anaenda 17 years.
Haya.
Unacheka.
Cheza na Museveni wetu.
Sawa. Sasa sikiza,
Unaona next year tu term ya president ni
Maintain.
sikiza.
7 years, 7 years.
Sasa wewe ndo unasema wewe ni Gen Z. Sisi ndo tunaenda kuvote. Okay, fine, utasema sijui votes, kuiba votes and shit. But acha nikwambie, kama wewe ni Gen Z na unasema Ruto ataenda for this, don't know, 17 years yenye unasema.
Ako na shares zake.
Si ati shares, as in mimi nawaambia ubaya ni nini?
Shares.
Ubaya ni nini? Mi niko tuseme 60% sure, si 100, 60% sure. Niko 60-40. Unaona wale watu walitokea nini? Maandamano ni very percent, watu watavote ni wachache sana.
Kabisa. Hiyo na
Wachache sana. Wala pinga.
Gen Z naye walikuwa
Sikia.
Enjoy kukula tear gas. Si tulikuwa
tunafaitia country, lakini kutokea kwa kuenjoy tu.
alafu
Lakini wewe ni show tu.
60.
Nipe reason ya kwenda kuvote.
Eh?
Nipe reason ya kwenda
Sasa sikia.
Yenyewe hakuna. Kusema ukweli.
Bro, sikia, acha nikushow hivi.
Jibungu swali before uongee vitu zako.
Siwache sina kujibu.
Jibu ujibu.
Nikupe reason ya kwenda kuvote.
Eh.
Sikia, acha sasa nikuelezee.
Jibu swali.
Siwache nijibu, sina kupatia reason.
Nikwambie kitu.
Nakupea reason, acha nikuexplainie.
Kiza, unaona?
Maintain.
Unakuanga na kitu ya kufanya kitu yenye umeambiwa than over explain.
Si over explain.
Kiza.
Nakuelezea point yangu.
Mtu akikucorrect nyama
Ameniambia.
Sema sikiza.
Sawa, nasikia.
Sikiza, nakuongelesha pole pole, ongea pole pole. Mtu akikucorrect unasikiza kwanza, uendi ukiinterfere katikati.
Sawa. Nasikia.
Then unafanya nini?
Natoa point yangu.
Then ukiambiwa explain, just explain. Acha kujijustify, unaona?
Sikia.
Sasa
Unaona, unasikia, ukishasikia una interfere na kitu
Nasikia. Ni maliza, maliza.
Sasa mwambie nipe reason mbona hapo
Sasa tupe reason.
Ya mbona unaenda kuvote?
Reason ya kuvote.
Sema tu reason.
Ashameza mate.
Sikia, reason ya kuvote ni kutake kwanza kitu ya si ungoje, kitu ya kwanza it's your constitutional right kuvote, si ndio?
Ulivote 2020.
Hiyo ni mimi sikuwa na ID. Unaona? Nilikuwa high school. Haya, sikia, reason ya kuvote ya kwanza ni constitutional right.
Mdogo huyu.
Hiyo peke yake inajaza kila kitu. Ni kufuata exercise your right.
Sawa.
Kitu ya pili, as in ukichoose msee, si ndio? Awin ama lose, utafeel kuna vile tu utafeel gap fulani imejazwa.
Una ba.
Sikia, si mi nakwambia mi nda vote, mi I support politics vibaya sana.
Ya high Ile ya high school.
Eh? Ya high school.
Vote for president.
Ya high school nilibambika juu class.
Nataka tu nijibu like sahi, nipe reason ya kuvote sahi.
Reason ya kuvote. Tunachagua leaders wako wafiti.
Buda, wale wasiochaguliwa si wenye wanakaaga hapo. Sasa wewe ni sure. Nipe reason ya kuvote.
Hapo aje?
Unaelewa Shadi kweli? Shadi anasema.
Ngoja, nyamaza Shadi, sasa unaniuliza.
Acha ajibu. Hata kama mimi nimekushona uelewi, sasa nitafanya je uelewe?
Elezea, we nielezee.
Shadi anasema.
Nyamaza, hapana.
Unaona wale wasi unaona kuna tu wasi unaona tu majority wamepiga kura. Lakini time itatangazwa utaona ni huyo msee.
Si, acha nikuelezee, acha nikuelezee.
Sasa wewe
Unajua kwa nini inakuanga hivyo? Kwa sababu margin inakuanga ndogo.
Kuna cha
Margin ikikuwa big bro, na kushow iwe.
Unaongea sana lakini hakuna kwa kitu unasema.
Kuchagua Washaekwa hapo.
Sasa hii short
Washaekwa hapo.
Unajua, ukumbuke hata chuo
hamta vote.
Si hatuta vote.
Hatuta vote, mwambie tu kweli.
Hatuta vote.
Hatuta vote.
Hatuta
Mbona
We ain't doing that.
Juu
Nyinyi unasikia?
We ain't doing that.
Unasikia? Ndio maana nilisema watu walienda maandamano tu kujibamba, kucheza cheza huko.
Ulienda kufanya nini?
Hawata vote.
Ulienda kufanya nini maandamano?
Mimi nilienda kufightia right yangu.
Sasa wewe pia ulifight.
Reject finance.
Wewe pia ulifight.
Nili reject. Fight.
Hebu niambie reason you reject. Niambie reason.
Nili reject.
Hebu tuambie mbona
Nili reject. Kwa sababu sikia, overtaxation ya vitu. Unasikia? Hata ile house levy tungetoa, kwa sababu angalia mzazi wako, mi naangalia mzazi wangu amejenga nyumba kwao, acha tu, si ndio? Amejenga nyumba ushago, boma, analipa house levy ya nini?
Boom. Very true.
Analipa house levy ya nini?
Nonsense.
Ndio maana nili reject finance bill.
Endelea.
Hiyo imetosha. Mbona mzazi wangu
Hiyo ndo peke yake watu wanajua.
Kuown gari.
Overtaxation, si ndio? Overtaxation.
Na hiyo ndo main.
Hata hukusoma hiyo kitu. Sema tu kweli.
Si ati ni kitu iko overtaxation. Acha nikwambie sasa.
Ulisoma?
Hakusoma.
Acha nikwambie sasa. Sikusoma vizuri, lakini acha nikwambie.
Wacha shike mic.
Unaona overtaxation unaona mkate ilikuwanga
Mimi nilianza 45.
45. Mkate ilikuwa 45, sasa ni 70. Mkate ya 45, hii 35 bob. Mbona imeongezeka? Mkate ya 90 sasa ni 120. Ati tulipe madeni za China. Ulisikia Jimmy
Na hao watu wananini overtaxation Famos?
Sema hizo deni
Si nyinyi ndio mlivotia?
Wazi.
Sisi hatukuvotia sahi, lakini kusema ukweli Shadi,
Famos, ule mse ulivotia kwa wapi? Hiyo ndio swali nakuuliza.
Sikuvote, nilikuwa miang.
Koya.
Nilikuwa miang.
Wajackoyah, si ndio? Bana mimi si ni vile
Kwanza sahi
Patiana
Idea zake, unajua idea zake zilikuwa zinakaa ufala
Sikia.
Zina hebu niambie.
Shadi, peana mic utumie hii.
Acha Acha nikwambie.
Acha
Ukisikia mtu akisema anataka ku make weed ikuwe legal, ako na reasons zake. Unajua majuu kuna tuandikiwa weed ikiwa dawa.
Sikia, lakini pia Ruto alikuwa na reasons zake, pia Raila alikuwa na reasons zake.
Za Ruto zina favor wao watu wazee, hazifavor sisi.
Okay, in short, Ruto alikuja kufanya revenge. Hiyo ndo tu Kenya alikuja kufanya.
How sure are you?
Hakunanga hiyo ni Ruto alikuja
Angalia. Mimi si support
Famos, nyamaza ongea kwanza Famos.
Juu wewe niambie tangu akuje anything yenye alipromise atafanya, wewe niambie amefanya nini? Just mention one.
90 days hazijaisha bado.
90 days yangu.
2 years hadi
90
Ilikuwa 20.
Famos, sense.
Labda Ilikuwa imezima.
Ilikuwa 20.
Tulichagua Ruto lini?
Usishike hapo.
Ilikuwa 20.
Ilikuwa?
Kura zilikuwa 20. 22.
22.
2022, si ndio?
Eh.
Sasa tuko 2024 na hakuna hata mmoja hivi.
2025.
Tushaingia D5. Juu Christmas
Unajua Mungu pia one year ni kama one day.
Huyu sasa Ruto ni
Kwani Ruto ni Mungu?
Sasa
Unga ikuwe 90.
ndio anafaa kutolewa Kenya.
Wewe tafuta Kenya yako.
Nasema
Kusahau.
Wewe na Steve Simple Boy mnacheza.
Mimi nasema tu hivi. Ni aje, sikia.
Mimi kwa pesa hii.
Yaani sisi tuna fight Gen Z, wewe uko outside country.
Ah, nasema kuna hii kitu ya kama peana pesa.
Hustler Fund.
Hiyo ndio kitu
Si walizima ama bado iko?
Hustler Fund ilikuwa before hata nini.
Hiyo ilikuwa tu from Deduct direct from M-Pesa.
kupatia tu.
Zi. Hustler Fund unaweza pata hata ni doo yake.
Kuna.
Inaweza kuwa yake.
Atumie pesa yake.
Analipangwa
Ule mzee anaitwa aje? Huyu mwenye alikuwa gavana wa Kakamega. Ah, ni Kakamega man. Huyu mwenye amewekwa sasa asimamie story ya Albert. Alisema atakujia kila mtu one by one.
Sasa nakuja hapa.
Alikuwa anaitwa nani?
Mimi simjui.
Nimesahau tu jina yake. Nikikupata. Omba tu ukuwe na bodyguard.
Sisi tumenipanda tutoke kwa siasa juu tutapigana.
Yeah, like ukitaka, lakini Kenya ukitaka kuongeza pressure ya mtu ama ukitaka watu waongee, ongelelea.
Sema tu Ruto, hivyo tu. Ruto. Kila kitu.
Achana na Ruto sasa.
Zakayo.
Kuna hizi sitetei Ruto, Tunatoka kwa siasa.
Kumtetea.
Mi nataka kuambia hivi, kuna hizi sahii sisi ni watu wakubwa, si ndio? Na kama una own any institution bana yenye ina involve watu wakubwa, watu over 18, saa zingine tu tumia akili. Mtu ako campus na anaambiwa sijui ukitaka kufanya hivi, ukitaka kuingia hii shule weka nywele hivi, vaa sijui aje.
Taja hiyo shule.
Mi nataka
Siwataje.
Mbona uni restrict vile navaa na mi naenda kusoma?
Sasa mimi unajua
Na nalipa fee yangu.
Imagine. And ni private school.
Mi nimetoka high school, nimekaziwa hizi vitu.
Umevaa uniform.
Nimevaa uniform.
From primary.
Nakuja university bado unaniwekea sijui ati hufai kuingia hapa aje, usiingie hapa na ragi.
Yeah, hiyo kitu na bullshit.
Sijui nywele ufanye aje. Na nikitoka shule, the moment natoka nje ya gate ati navaa vile nataka, na unaniambia reason ya kuniambia nivae hivyo ndo nikienda ofisi nizoee. Si mi ni mbigi, najua nikienda ofisi kuna vile nafaa kuvaa. Mbona uni restrict? Na nimefunzwa hizo vitu high school. Mbona sahi niko campus nalipa fee, Wamekata sasa Ni private school na bado unaniambia nivae sijui aje.
Kwanza ni private school. Unalipa fee.
Ati usivae short. Mwanaume usivae
Bro, mimi naenda kusoma.
Ati usivai closed
Open.
Open shoes.
Sasa kucha itaingiliana aje na masomo?
Kwani kia
Kucha za mguu.
Hiyo shule ni ya ufala.
Na uendi lab.
Na si ati tunaenda lab.
Anyway,
Wacha tu nisikutaje, lakini wewe VC Nimejam tu sana, karibu ni wake moto ka dragon.
tu sana. Kidogo tu wake.
Vibaya sana. Juu what are those?
Naona mmejam tu sana. Wengine wanawaka moto kama dragon.
I'm bored.
Shawaka.
Nishawaka vibaya.
Alafu si walete viboko nini?
Watu
Wasome bwana.
Alafu pia soup mreplace na viboko.
Soup mweke tu viboko. Hey, watu wanasoma.
Chapa tu King City na mwambie tu
Shika hapo.
Chapa tu mtu.
Lakini kusema Wengi campus wanaona vizuri viboko ndio ilikuwa inafanya wasome.
Shika hapa. Cha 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 cha.
Walai, kusema tu kweli unajua mimi nikiwa school nilikuwa naona mbona huyu mwalimu anachapa Na bana, kumbe hiyo kiboko ilikuwa tu mzuri.
Viboko ndio na unapita.
Hiyo nayo ni ukweli. Wazazi pia watembelee watoto wao shule.
Utembe. Unaona wanasema juu
Mzazi analipa fee.
Mzazi atembelee watoto wasichana. Si wanaume.
Kwani si watoto?
Famo, sikia.
Cheki mzazi, enda tu shule ya mtoto wako uitishe
Mtoto wangu msichana hivi.
Mimi nimelipa fee, naenda portal ya mtoto niite results.
Mimi leo mtoto wangu msichana aende university.
Eh, wadi wangu Homeschool.
Ana homeschool. Vitu naona
Wakuja hapo kuanzia hapo. Vitu nimeona hapo.
Okay, like mimi apart from hata hiyo ya ulikuwa unataka kusema kitu?
Nilikuwa maliza tu.
Like, hiyo ya kupelekwa high school unaenda unateseka.
Maliza tu.
Mi hiyo boarding school, the boarding school, like mi siwezi taka mtoto wangu apite.
Kwa nini?
Eh, hiyo ya peke yake.
Siwezi taka.
Mimi nataka mtoto wangu apitie.
From Ai, unataka kumtocha.
Si una school kutoka
Sikumtocha.
Mimi nimejua vitu mingi.
Mimi nasemanga it like, sasa nyinyi na football.
1-1 Manchester United.
Garnacho.
Garnacho.
Garnacho amefunga.
Viva Garnacho.
Mi nasemanga like huwezi sema umesoma, like usome upate do yako, then unataka mtoto wako like ati sijui unamnyima vitu zingine ndio no life.
Unamnyima aje?
Like unataka apitie the same life.
Ah, hiyo ni
Mimi siwezi pesa kusoma namfunza maisha.
Same life.
Hiyo ni ujinga.
Kwa maana mi nasema mtoto uta homeschool, akitaka kwenda boarding, well and good.
Hiyo ni ujinga.
Kama hataki.
Unajua kwa nini? Unajua kwa nini?
Pesa. Acha nikushow.
Wacha nikushow.
Acha nikwambie kitu moja.
Maintain. Unaona kwa nini na niko unaona hata kama umpeleke hiyo shule ya boarding ya kuteseka, kuna hizi good schools zinaweza mpeleke international school. Sasa unacheki, unajua kwa nini mimi siwezi wekea mtoto homeschooling?
Yeah, that's allowed.
Exposure.
Exposure ni
Ndio maana nampeleka amingle na wasee, ndio ajue akili za watu, na get.
Amingle na watu Yeah, hiyo ni poa, hiyo ni poa.
Juu akikaa kwa nyumba namletea tu
Exposure mtoto anaweza kuwa na hata kwa playing ground akuwe na
shida.
Wacha nikwambie. Exposure ni kitu fulani ya maana sana. Mtoi wako sikia, mtoi wangu si ndio? Sikia.
Exposure unapata kila mahali.
Sikia.
Wewe hiyo mambo yako si kwa nyoo.
Huwezi pata Homeschooling ni nini?
Mtoto atakuwa na shida ya nyoo.
Shadi, unajua watu wanachukianga shule sana.
Buda kwa homeschool.
Sikia Shadi.
Mtoto atakaa kwa nyumba from 8 to 5. Mbona nyinyi wajinga hivi?
Sikia, unajua shule ni muhimu kwa nini? Shadi, hadi hao watu wanasemanga sijui ni Acha nikwambie nakwambia.
Buda kuna kitu muhimu na shule.
Acha nikwambie kitu nakwambia.
Huwezi ni convince.
Siku convince.
Convince watu wanaangalia.
Acha nikwambie.
Mimi huwezi.
Mimi wewe naongelea siku convince nakwambia. Shadi, unaona hapa hata hapa uni vile huko. Vitu mingi sana haungekuwa unajua.
Hakuna vitu naona vitu naona
Ungekuwa Yeah. Amesema vile msee amesema ati mtoi wake akae tu kwa nyumba au homeschool. Mtoi wangu si ndio? Mimi niko na do. Na mtoi wangu pia anajua niko na do, si ndio? Si ati nimnyime vitu, lakini aende huko ajue, aende tu shule ajue kuna msee ako hapo anasponsoriwa, si ndio? Acha nikushow, kuna msee ako shule ajue ako na sponsorship, si ndio? Ajue sio sisi vile tuko, si hivi, kila mtu hayuko hivi. Aelewe kuna mtoi fulani anateseka, aelewe kuna msee fulani.
Maintain kujibu.
Sema.
Na usiongee, si nimenyamaza.
Ongea.
Huyu boy anakuwa.
Sema.
Sasa niache uongee.
Ongea.
Unaona mtoto wangu akihomeschool, tuanze hivi. Hata kuwa ati ako na daro from 8 to 5. Unasikia? Huyu mtoto apart from kusoma atakuwa anafanya nini?
Au make sense.
Nyamaze niongee.
Endelea, lakini make sense Hapo azi.
Bado sijaendelea.
Endelea. Hawezi justify hiyo kitu si
Alikuwa anasema
Hawezi.
Sikiza, unajua ona, sikiza, Shadi anajaribu kusema even if you homeschool ama ukikaa kwa nyumba, si hata ukikaa kwa nyumba unatokanga nje, si ndio? Hiyo ndio kenye alikuwa anajaribu kusema, lakini wewe uelewi.
Mtoto atacheza ball. Mtoto atacheza ball.
Homeschooling si
Anaishi Karen. Aende acheze ball Kibera. Hata jua life ya Kibera, aende shule kucheza ball. Si atajua.
Export.
Wewe sasa nini unaniambia? Wewe anasema nini?
Sikia, Shadi shule ni kitu.
Usikuwe tu mtu anataka point yako isikika tu. Sikianga ya msii pia.
Kila mtu
Wewe ni mjinga.
Hujapata dawa yako. Bibi yako atakuwa dawa yako.
Kabisa.
Lakini acha nikushow.
Huyo mtoto
Mi mtoi wangu wa homeschool.
Wacha
Aende tu shule ajue vitu vile zinafanyika.
Ni sawa.
Peke
Kila mtu alee mtoto wake.
Lakini nakwambia tu wewe
Acha nikwambie, bora nisisikie tu mtoto wangu ana date mtoto wako.
Itakuwa ni wapi?
Ya hali ya juu.
Hiyo nitaua.
Umeona nini kwa huyu?
Akuombea
Lakini
wasiinherit akili yako.
Wacha nikwambie Famu, unaona homeschooling? Homeschooling si mbaya in a way yenye unasema. Juu homeschooling unaweza patia sawa, mtoto anasoma.
Acha mimi nasema homeschooling is not the
Ngoja mtu amalize.
Acha mtu aongee Famos, unajifanya aje?
Nda Google hapa homeschooling.
Sawa, unaona homeschooling?
Wewe ametoka?
Sawa, unaweza homeschool but mtoto wako hizi stuff za co-curricular activities Unaweza hata mpeleka mahali sawa, ana homeschool.
Atakuwa danda.
Atakuwa danda.
Danda makwapa guy. Danda bro.
Si danda.
Sikiza.
Unaona sio venye na homeschool na wenye wako bright.
Sikia, achana na hii.
Nilikuwa na best fulani alikuwa bright sana. Wallahi.
You know. Sikiza, Kamos, unaona ukiambiwa kitu nilishakwambia acha kutry kujijustify.
Hi guys.
Lakini mimi nakushow.
Hi guys.
Sikiza. Acha nimwambie, acha tu nimwambie, hii ni fact, lazima atajua. Mwenye ana homeschool anapata attention, full attention ya mwalimu, unlike all the students. Unaona? Sasa kama student wako, kama mtoto wako ana homeschool, atapata the best first hand information, atapata good attention from the teacher.
Ulikuwa unaelewa hiyo kitu?
Hakuna kitu kama acha nikushow. Let me tell you. Let me tell you.
Huwezi shinda famu.
Ametuambia sana.
Huwezi shinda famu.
Hiyo story imeisha.
You know this is going public.
Mimi sijiaibishi, lakini nasema hivi, homeschooling is not the best way ya kueducate mtoto.
Una pesa nyamaza.
Hivyo si pesa. Sikia, naweza kuwa model nifuzie mtoto wangu kwa nyumba. Kwani
Pesa zote.
Unafanya mtoto wako chemistry.
Haya, mbona sikia? Mbona hao watu wa wadosi si wengi wana homeschool?
Watu wa dosi wanakuanga
International schools. Unajua
International school si homeschooling, mimi nasema shule institution bro.
Ni opinion ya mtu hiyo.
Huwa ameongelea international school. Hiyo si ni shule? Si ni shule? Si anaenda huko na mingle na watu wengine.
Homeschooling, kuna homeschooling.
Bro, si mimi sikatai, si tunaongea na wewe. Jibu swali yangu. Si anaenda shule. Mimi sisemi international school ni baya. Wewe tuko na wewe.
Famos mtoto wake anaenda shule.
Anaenda shule.
Shadi anapeleka mtoto
Public school.
Shadi mtoto wake anaenda.
Unajua
But I had a friend tulikuwa na yeye shule moja. Nikaenda ku homeschool. Wenye walisema homeschooling is no money. You must have money.
Yes.
Mimi siongelee story ya do, mimi naongelea story ya education na vile mtoto Na akili ya
Education is same. Shida huyu ni exposure.
Sasa- Huyu, yeah.
Huyu anataka mtoto wake akuwe exposed.
Achana na Achana na
Na akuwe na Bro, yeye mwenyewe. Acha nikushow kitu. Unaona hapa vile tunaongea hivi. Sikia.
Acha nikoshoe.
Hatukusikiza.
Iishe. Iishe hapa.
Na acha sikia, nakuambia hapa vile tuko hivi, homeschooling mi nasema kwa nini si best.
Isha.
Unaona saa zingine vile mnakaanga hivi hata mkiwa daro, unaona vile huwa anafikiria, unaona vile huyu mwingine anafikiria, unaona vile huyu mwingine anafikiria. Kawe ni mjanja, si kila kitu hadi kawe ni fala, si kila kitu anasemanga inakuwaga ya ufala, si ndio? Na kawe ni fala, si kila kitu anasemanga anakuanga ya ufala. Lakini mimi nakwambia hivi, homeschooling si the best.
Sawa. Kila kitu yenye huyu anasema si ufala, lakini wewe kila kitu yenye unasema ni ufala. Wewe unataka mtoto wako kuwa exposed, yet you are not exposed.
Siko exposed aje?
Like haujui mambo na homeschooling.
Uju schooling.
Sijui mambo na homeschooling aje. Mimi nimesema sijui kitu yote kuhusu homeschooling.
Ungekuwa na
Nimesema tu homeschooling si the best.
Define exposure.
In public school,
Define
You know, Let me tell you one thing.
there are parents.
Famos, kitu kwa akili yake ni ile ya umekazia mtoto dem akitoka huko nje na kwa milaya.
Oh.
Hiyo ndio kitu iko kwa akili yake.
Sema kila vitu
Tunaona hadi hiyo anakataa. Atakataa.
Tumekataa aje?
Ushakataa.
Ni hiyo na vitu zingine.
Even in public schools, in high school, kulikuwa na wazazi wenye walikuwa nalipa extra tuition.
Zingine.
Una get extra tuition for their
Mtoto ndo achanuke.
Even parents prefer one on one student and teacher interaction. Una get
Tuition, mimi tuition.
Ndio hiyo unaenda kukataa story ya homeschooling.
Mimi sisemi, sikia. Wewe unasema homeschooling full time. Mtoto wangu tuition, si ndio? Sikia, kuja. Pati shika hiyo. Mwambia. Shika hiyo mic, shika hiyo mic.
Tumekunywa Kauliza mama.
Patie hiyo mic.
Hata
Kunywa hata maji bana.
kunywe maji.
Kunywa hata maji bana. Nataka kumaliza. Patie huyo msee. Patie huyo msee. Ona.
Wewe there. There.
I dare you. Ona, cheki master, patie huyo mic. Mpatie mic tumalizane.
Pe mic.
Mic imezima.
Haijazima. Sikia. Unaongelelea homeschooling full time, si ndio? Mi sijasema story ya tuition ni mbaya. Mi nimesema wewe umeongelea, unasema mtoto wako anaenda homeschooling full time.
Eh.
Eh?
Hiyo nimesema.
Mi sasa
Eh. Kubali. Eh.
Sikubali. Nipinge tu mahali niko wrong. Sikia.
Aya, sawa, eh.
Nipinge tu mahali.
Famos, endelea.
Nasema mtoto wangu haendi homeschooling.
Eh.
Na homeschooling is not the best.
Maintain, maintain, maintain.
Homeschooling is not the best. Kwa nini? Unaona mtoi, unaona hata wewe kuna vile unafikiria, unaona ukiweka mtoi wako isolated, kuna vitu zingine hawezi elewa. Acha nikushow. Kuna vitu zingine hawezi elewa. Mtoi wako hawezi elewa kuna mtu anapitianga mashida. Mtoi wako hawezi elewa. Sikia.
Wewe utafanya
Mtoi wako.
Wacha malize. Eh, continue, continue.
Usipo expose mtoi wako hatajua kuna msee.
Miaka si akili.
Haya, Shadi, patia mic. Shadi niongeleshe. Unataka kusema nini?
Yeah.
Wacha nimpatie hii. Unaona kitu nimegundua naye Famos. Wewe unaona homeschooling haina exposure.
Si ati as in
Hivyo ndio unaona. Ndio.
Sikia, haina exposure.
Wacha nikwambie iko nayo.
Haina aje.
Wacha nikwambie, hata wewe kama we ni mzazi, ukitumia tu akili yako huwezi weka mtoto 24/7 kwa nyumba.
Sikia, homeschooling Haina iko na exposure aje, nielezee.
Ukitumia tu akili yako. Bro, ni sawa.
Nyamaza, ngoja.
Wacha ni
Guys, this discussion is over.
Ngoja.
Juu nyinyi ni
Homeschooling haina exposure aje? Iko na exposure aje?
Iko na exposure.
It has a lot of exposure.
Kuliko kuenda shule. Kuliko kuenda shule.
Let me tell you.
Sawa, siku
Mimi nasema mtoto wako akienda atakuwa more exposed than mtoto wako mwenye ako homeschooling.
Acha nikwambie.
We define exposure.
Exposure. Si kuwa exposed. Kuwa exposed.
Ni fala.
Si sema exposure nini? Niambie. Sijui. Nyamazeni.
Acha nikwambie Exposure ni knowing the outside world.
Niambie. Knowing the outside world. Si ndio? Huwezi know the outside world kama uko the same way na mse ako anasomea shule.
Sikia, sikia, msee
Home.
Mzee, Famos.
ako homeschooling hayuko exposed.
Famos.
Ona, nataka kuonyesha huyu boy ni mtu mjinga kabisa. Sikia.
Eh, niambie.
Famos. Nikwambie, ukijua kenye happen sahi Israel ama Palestine.
Eh,
Umekuwa exposed design gani through internet ama umeenda huko ka witness na macho?
ni through internet. Ni different mwenye ako huko.
This conversation is
Different na mse mwenye ako huko.
Wacha
Juu wewe ni
mimi nataka kumaliza podcast.
Eh,
Kila mtu ako na opinion yake na kila opinion ni right.
Sikiza. Opinion ya mtu ni right, but ya Famos.
Kila mtu alete
Ni ufala sasa.
Lakini sawa.
Ni sawa.
Schooling is not the best.
Famos yako ndo iko juu. Yako
So guys,
But
Schooling not the best.
Famos, sikiza. Famos.
Mtu wangu
Kila kitu yenye umelearn kwa hii maisha umeisomea shule.
Ati
Sikiza, kila kitu yenye umelearn kwa maisha yako ni is it from school?
Mingi nimelearn nikiwa shule.
Yeah.
Uongo, ulifunzwa shule
No.
Yeah.
ni
Mingi nimelearn nikiwa shule.
Kuna
from shule umefunzwa chemistry, biology.
Zi, unasikia?
Kufunza wako, kuongelesha watu, mabeshte wako ndo wamekufunza.
Yeah. Si ati nini Shadi? Shadi, nikwambie ukweli, aufikiri sehemu na mtu ajaenda shule.
Vamos.
Shule, acha nikushow.
Mimi
Sawa. Valid, valid.
Hiyo ni kitu iko.
Ni sawa.
Huwezi fikiria sehemu na msee amemaliza shule class 3.
Sawa, sawa.
Hata kama kuna do.
Famos, mimi nakuuliza
Fikiria sehemu na msee amemaliza shule class 3.
Homeschooling unaenda
So unataka kulia.
Nakwambia ukweli.
Unataka kulia.
Hata umefeel hivyo, hauko sehemu na msee amemalizia shule Hauko same.
Hiyo na ni kweli, hatukatai. Hatukatai.
Sasa ndo nasema Sikia.
Homeschooling na kumalizia class 8 haingia.
Kuna msee sikia, acha nikushow. Eh, umeniuliza aje?
Everything you've learned from anything about your life yenye umelearn, is it from school?
Bwana, ulifunzwa kusema 1 2 3 4
100%.
Yes or no?
Yes or no?
Or no?
Mimi nasema
No.
si yes or no. Hiyo swali yako, sikia, hiyo swali yako.
Unaenda shule na ujibu ujibu
Sikia. Lakini mingi imetokea wapi?
See,
Ulifanya communication kama nijibu yes or no.
Haya.
Yako na mtu
Sikia.
Ulifanya communication.
Unajua je, sikia. Niambie.
Fanya.
Sasa yako ni no.
Mimi is no.
Wacha nikuulize swali.
Ngoja ni justify.
Niko na swali moja, Stacy.
Sikiza, leo tumekaa hapa, nimemeet Shadi, hatuko class same.
Eh,
Like hata maybe hatufanyi course same, lakini vitu nimelearn from him as like hata from kenye ningelearn from class very different.
Eh. Mi sisemi kulearn. Unajua shule si daro, shule si daro.
Sasa wewe unasema
Bro, shule si daro. Shule si daro sodo. Acha nikushow.
Ni kama kusema cake si mandazi.
Si hivyo.
Kusema
Acha kuongea sasa bro.
Sikiza, it's like it's like pia wewe, it's like acha nikwambie,
Nyamaza kwanza, acha niongee. Haya.
same as homeschooling.
Niambie.
Stacy.
Class, unatoka class, you go and meet your friends, si ndio?
Ehe.
Wenye mnasoma nao.
Ehe.
Unatoka homeschooling, you go and meet your friends outside.
Yeah.
You are talking about
Hatuko same, mimi nakushow. Hatuko same na msee ame homeschool.
Unajua hii kitu
Mimi nasema mimi. Wewe uko same na msee ame homeschool. Unafikiria same. Kuna vitu mingi sana unafikiria juu uko more exposed than yeye.
Sikia Famos.
Debate.
Hakuna siku mtu amesoma boarding school ataikuwa na experience same na mtu wa day school.
Si ndio ndo nakushow aje?
Sikia, mtoto wa Donald Trump anaweza ishi Kibra.
Haezi ishi Kibra.
Hakuna mahali exposure itakuwa the same. Sijui nini uelewi hapo.
Hivyo, lakini sikia, mtu wa Donald Trump umesema haezi ishi Kibra. Si ndio? Lakini akipatana na msee wa Kibra at the same place ama kwa environment same, si atajua kuna vile si kila saa tunakuwaga, si kila mtu ako kama mimi, si ndio?
Kusema aje? Unataka kusema aje?
Ati hata sikia,
Handle the same thing yenye nafaa.
sikia bro,
Hiyo ni point ya mwisho unasema tunafunga hii.
Cheza.
Si ati tunacheza. Mimi nakwambia aje, hauko
Hauko same na
In bed. Akona mbaba naona kuona fala.
Malaya upenda msee. Njegi. As in, naweza tu jishika ni feel.
Fuck you, you're so weird.
Naweza tu jishika ni feel yani
Jegi si nyeusi.
Jegi, si hadi wanaume hutembea na shati.